Kikao cha wananchi tulichokifanya jana, yani tumefikia maamuzi kwa 100%. Wananchi wote wameomba barabara ifungwe isitumike tena na mwekezaji, na mvua zikimalizika aitengeneze kama alivyoikuta na chepushe barabara sasa kutoka kwenye shamba lake ingie barabara kuu, SPA afanye kazi kwa uhuru na wananchi wabaki na kazi kwa uhuru.
Jioni kuna mkutano kaka. Kwani umefanya hivi?
Yaani wewe hujakusikia nani maelekezo alikuwa nani mwenyekiti chama?
Nani? Nani? Mwenye chama hawezi kutoa maelekezo kwenye kazi. Kikao kipo tutakutana nao huko. Huyo ina maana alifanya hapa mwenyekiti wa chama.
Ndio, maagizo ya chama.
Alifanya hapa. Wewe ndio mwenyekiti wa chama. Wewe mwenyekiti wa chama. Wewe mwenyekiti wa chama, acha mambo ya kijinga Kawambwa.
Toeni bwana hii bwana. Toeni, toeni.
Fuata sheria wewe kwanza, ninakuheshimu kweli, ninaogopa hata kusema na wewe kaka.
Toeni.
Nakuheshimu mno na wewe unajua.
Toeni.
Tumeshakwenda sehemu mbalimbali umenichukua tushughulikie barabara hii. Nakuheshimu mno Kawambwa. Sipendi hata kidogo kuongea na wewe au madondola wewe. Na waheshimu mno. Lakini kutokana na nyinyi uzoefu wenu katika kazi na maadili tuliokuwa tunayo kwenye uongozi, hatuwezi kufanyia na hivi Kawambwa. Kama kuna utaratibu Kawambwa, tuna kikao pale tutafanya. Lakini kaka yangu unakuja kufanya hivi, haki ya Mungu mtume naweza nikakuchota nikakutupa hata kwenye maji kule. Lakini sio sababu, sio sheria.
Ye toeni.
Yaani kwa nguvu nilizokuwa nazo naweza nikakubeba nikakutosa kwenye maji kule.
Wewe jana.
Lakini sio vizuri, sio.
Wewe nguvu unazo, nakwambiaje?
Kwani unifanyia hivi?
Nipige.
Basi sasa hivi nakukamata na kupeleka polisi.
Nipige.
Nakukamata, nakukamata Kawambwa na kupeleka polisi. Umepiga picha hapa na namkamata huyu mhalifu na huyo mwenzake tuwapeleke polisi.
Nipige.
Sio nikupiga na kufunga kamba na kupeleka polisi. Na kufunga kamba mikono yako wewe unaenda polisi. Nitafuteni kamba. Namfunga mwenyewe, wote wawili nitafunga. Huu ni mnanifanyia. Acha simu hiyo. Usinifanyie huu ni hapa. Unafanya nini? Ushapiga simu sasa. Toka kaka. Umeniingilia kwenye kazi yangu. Sijaja kwako. Sijaja kwako, nipe maji. Nipe maji. Leo naona mmenikuna sana. We huu uchokozi. Mnakaa vikao sio rasmi kwenye baa, kwenye nini, mnapanga panga huduma zenu. Fuateni taratibu. Mimi nipo kisheria hapa.
Tunakutegemea ndo mkuu wetu. Unakuwa hivi. Pata vishawishi vya watu.
Kwa hili Kawambwa umeteleza. Kaka yangu Kawambwa, kwa hili kaka umeteleza na kuheshimu mno. Kaka umeteleza. Nakwambia kwa hili umeteleza kaka, nisikilize, utaacha simu. Nisikilize. Wala unanionea kwa sababu gani? Nakuheshimu kaka. Mimi nina nguvu, nitakuheshimu. Mimi kijana bado kuliko
Nipige basi.
sio nikupiga huu ujinga unaofanya. Ala, tufanye jambo la kijinga hapa nikuachie. Pale nimeshatoa magogo na hapa nimetoa, niko namtafuta niweka.
Ngweni ya magogo. Ni mliotumwa ngweni ya magogo.
Nimekupata.
Mimi magogo nitope nini?
Nileteeni kamba na mfunga kamba huyu.
Wewe magogo basi hapa msubiri.
Nasema hivi, magogo toa, kanitafutieni kamba. Hamna kamba pale. Nimfunge huyu na huyu mwenzake. Fungeni kamba mtaenda polisi. Nyewe wahalifu wangu. Mimi nipo kisheria madondola. Wewe mtu unajua ngoja. Una support ujinga huu?
Naomba usiniguse.
Acha acha.
Tafadhali.
Umefuata nini hapa? Umefuata nini?
No, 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 no.
Umefuata nini hapa?
Usiniguse.
Ngoja, umefuata nini?
Nisikilize.
Wewe mtu wa itifaki umefuata nini hapa?
Nisikilize.
Wembe
Umefuata nini?
Naomba usiniguse.
usimguse, usimguse, ongea naye,
Acha maneno yako hayo.
Naomba usiniguse.
usimguse.
Nakwambiaje, fungeni kamba hawa waende polisi.
Naomba usiniguse.
Hawa ni wahalifu sio? Hapa eneo letu la kazi. Nyie ni wahalifu. Ala, nataka kwa kijinga hapa. Umefuata nini hapa? Toa hayo magogo na usinimulike simu. Chunga sana. Nakwambia simu yako isione hapa nafanya kazi.
Mwacha apige tu simu yake.
Nenda nenda nenda.
Basi
Nenda Kawambwa, na
Toka juzi huko barabarani
tunaiba sisi hapa.
hasira sana, nenda.
huyo.
Basi tunaiba sisi hapa. Sisi tuibi hapa.
Kawambwa mimi nimefanya Kawambwa nina gharama sana nimepata hapa. Ala, kwani chama kwa kiuni hapa? Nakuheshimu kaka, kaka nakuheshimu. Chunga na kukuheshimu. Nichunge na kukuheshimu.
Nakwambia naomba usiniguse.
Hapa ni wapi kwako?
Wewe kazi.
Hapa kwako.
Onyesha barua.
Barua niletee, nani kafunga?
Onyesha barua sitasimama. Hatuna shida.
Mimi nakwenda kisheria, niletee barua. Nani anayefunga? Nisikushika wapi uko kazini kwangu? Wewe fuata nini hapa?
Tumeichukua.
Wewe hapa kwako. Hapa kwako. Kawambwa, hebu ngoja kaka yangu nakuheshimu sana. Hapa kwako. Nijibu. Nijibu hapa kwako. Kawambwa, panda gari, nakuheshimu sana.
Kaje kufanya funge nini? Yeye alikuwa waziri, umeweka kibao.
Ngoja ngoja wewe. Wacha hivyo.
Hajafanya wote na maana.
Hebu nitafutieni kamba. Mimi nafuata sheria.
Hata yeye Bagamoyo.
Halo, huyu ni mhalifu kaja kwenye eneo langu la kazi. Na mfunge kamba mwizi nimpeleke kule kaniharibia. Nye. Kamba naomba.
Tena gharama.
Sina jaziba, huyu ni mhalifu.
Sasa alivyorudisha gari, wale wenzio wanapigia magari wengine wasije, njia imefungwa.
Yeye na madondola yake.
Ni kosa.
Wewe usilete jaziba. Wewe ndio
Hamna barua.
Unakuja biashara ya mtu bwana.
umekuja kwenye eneo hapa.
Hii biashara utalipa kodi.
Hebu njoo.
Watu wanalipa nini?
Wewe umekuja na hapa.
Amezuia magari kufanya kazi, amezuia kazi.
Njoo. Fanyika.
Hii biashara.
Fanyika hapa, acha, acha. Kaa hapa. Hao watu kama huyu nani?
Aliyokuja nao wote.
Na huyu.
Na huyo.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Yule pale yule.
Yuko wapi?
Huyo mwenye shati huyo hapa huyo.
Yuko wapi huyu? Kamata. Kamata weka hapa. Kamata weka hapa. Kamata weka hapa. Kamata mlete hapa. Alau mwalinda wa mgambo. Tafuta watu mwalinda wasitoke hapa. Wewe njoo hapa wewe. Wewe.
Hapo.
Kaa.
Kawambwa, tafadhali subiri.
Kenya biashara yetu. Angalia biashara watu waone.
Kawambwa, subiri. Subiri. Subiri.
Ni kosa, wamefanya kosa. Huyu alitakiwa asimamishwe na barua.
Wewe, twende kwenye kibao. Hawa wahalifu.
Asije kuja hivi.
Njoo, njoo, njoo wewe, sogea hapa.
Asije kuja hivi.
Sasa pingwa na wakamata.
Askari ipo askari.
Na huyo akamata. Ngoja na madondola mshike huyu. Na madondola aje.
Hii hapa.
Na madondola aje hapo.
Achukue.
Asiondoke.
Ingine tunayo.
Madondola twende.
Iko moja.
Twende pale, hamna kukuacha.
Unapiga fundi kwa huku, unapiga fundi hawa.
Twende. Twende tafadhali madondola. Madondola. Si sheria ya shuti, njoo. Usumeletwa hapo, njoo, njoo, njoo. Twende pale, twende pale. Madondola tafadhali. Nakuheshimu. Twende, nakuheshimu. Umepata nini? Umepata nini? Umepata nini? Umepata nini? Wewe huwezi kunizuia mimi. Umepata nini? Twende pale. Twende. Nikuache kitu gani? Umepata nini? Nikuache nini? Twende hapo. Umepata nini? Umepata nini?
Ah, wembe mwache huyo baba.
Umepata nini? Umepata nini huku? Umepata nini huku huyu mhalifu? Nimesema kama hakuna heshima kwa mhalifu.
Ah, kiitosi na vipi?
Weka hapa. Hiyo pingu apige hawa. Pingu apige hawa wewe mgapo. Fungua pingu apige hawa. Piga hawa pingu.
Wembe, wembe.
Piga huyu pingu.
Acha. Wewe nini bwana?
Wewe. Piga pingu huyu na huyu.
Wanatumia hela hapa.
Wewe, piga pingu huyu na huyu.
Wanalipa kodi.
Pata pingu ya fungua.
Nini? Shauri yake. Atafanya nini? Ampige wote bastola.
Utangulia na nani? Nyewe wahalifu.
Unaua.
Kwa hivyo kikao cha wananchi tulichokifanya jana nani, tumefikia maamuzi kwa 100%. Wananchi wote wameomba barabara ifungwe isitumike tena na mwekezaji, na mvua zikimalizika aitengeneze kama alivyoikuta na chepushe barabara sasa kutoka kwenye shamba lake ingie barabara kuu, yeye afanye kazi kwa uhuru na wananchi wabaki na kazi kwa uhuru. Nani mmeacha vyombo vya nani vya dola vichukue hatua kwa udhalilishaji ambao huyu diwani mstaafu amenifanyia na kwa msaidizi wake ambao amechukua video na kuisambaza mitandao mingi akiniita mimi ni dalali wa viwanja, kazi ambayo siifanyi, na sijaenda shamba la mtu yeyote kuchukua kitu chochote, na wala pale alipochukua nani video hapana udalali wa kiwanja chochote.
Kwa hiyo Dr. Kawambwa, mlikuwa mnajaribu kufunga barabara kwa kuona kwamba labda uharibifu umekuwa mkubwa, na labda tunataka tufahamu tu kwamba hatua hii ya uharibifu ilianza muda gani?
Wao wameanza kazi, mchimbaji ameanza kazi tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu, mwezi uliopita, lakini ndani ya wiki chache tu barabara ikaanza kuwa haipitiki na watu wengine. Barabara ambayo ilikuwa inapitwa na kila mtu, watoto wa shule wanaenda shule ya msingi pale jirani, shule ya msingi Shukuru Kawambwa, na ni bahati imepewa jina langu kwa heshima kwa nayo, kwa sababu nimefanya makubwa kusaidia ile jambo. Na ni sasa badala ya kupita barabarani wanapita katika vichochoro na vichaka, kitu ambacho sio salama kabisa, na hasa kipindi hiki cha mvua. Lakini nani wananchi ambao wanaenda Mataya nao dhiki kabisa, hawezi kupita. Na yani kwa ujumla sasa hivi ni yeye tu nani mwekezaji ndio ambaye anaweza kutumia barabara, kuna mtu mwingine anaweza kutumia barabara hiyo.
Uongozi wa kijiji unasemaje?
Uongozi wa kitongoji chetu tumeueleza, na tarehe 20 mimi ni pamoja na baadhi ya wajumbe tumeenda kwa mwenyekiti wa kitongoji tukamwomba tutishie kikao cha wananchi wote ili tuizungumzie kadhia hii. Maana nilikuwa minong'ono mingi, maneno mengi, lakini hatukai. Kwa hivyo kwa bahati mwenyekiti wa kitongoji akakubali na akatuitishia kikao ambacho jana ndio tulikaa na wananchi wote, na wananchi wote kwa pamoja wao wakaazimia kwamba barabara ifungwe, hatuhitaji tena kutumika na malori makubwa kwa sababu imeshaleta madhara makubwa ndani ya kitongoji chetu.
Video hii imeenda mbali sana, imeenda pia kwa wapiga kura wako wa zamani na viongozi wako wa Chama cha Mapinduzi. Labda nini sasa unasema kuhusiana na video hii ambayo ilikuwa ikisambaa? Nini unakizungumza sasa?
Kwanza nakanusha ujumbe uliokuwa na video kuniita mimi dalali, na kwa kweli imenidhalilisha mno, zaidi ya kunidhalilisha. Na naomba tu waliona wote video, nadhani hata mazingira ya video nayaona, hata mimi sikuwa msemaji na mkaripiaji kama hivyo, nilinyamaza cool. Mtaona kuna vigogo pale ambao na mashimo ya barabara mtayaona kwamba sio, hakuna ukweli wa lile ambalo limeandamana na video, na kwamba naomba wanielewe kwamba mimi ambaye nimefanya utumishi mzuri kwa zaidi ya miaka 15 ndani ya serikali na jimbo langu la Bagamoyo, nimebaki vile vile kwamba bado ni mtumishi mzuri, na ndio maana sasa hivi napambania wananchi wanyonge waweze kupata haki yao, wawe na access. Mama Samia anatengenezea barabara tuweze kulinda tulinde pesa ya serikali ambayo imeenda pale, kwa sababu barabara ilishawahi kutengenezwa na TARURA na sasa si barabara tena. Sasa tunaenda tunarudi tena kwa Mama Samia tutengenezee barabara ambayo kisha tutengenezea. Yaani kinauma sana, anafitinisha serikali na wananchi wake, na anafitinisha Chama cha Mapinduzi na wananchi wake. Mimi kama mwanachama ambaye nina uchungu na chama chetu na serikali yetu, kwa kweli siwezi kusimama bila yani nikaachia jambo linaenda